Zidi miezi mingineyo. Mwezi wa kwanza ni mwezi wa Dhulqaada. Aya kama hii ilifasiriwa na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kuna baadhi ya aya ndani ya Al-Qur'anul Karim zajifasiri zenyewe na kuna baadhi ya aya ndani ya Al-Qur'anul Karim zafasiriwa na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaposoma ndani ya Al-Qur'anul Karim, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Ndani ya miezi hiyo 12 kuna miezi minne ni miezi mitakatifu. Katika hiyo miezi mitakatifu ndani ya Al-Qur'anul Karim haikutajwa. Ukienda katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema thalathatun mutawaliyatu. Ndani ya hiyo miezi 12, hiyo miezi minne ambayo kwamba mitakatifu, miezi mitatu imefuatana, nao ni mwezi wa Dhulqaada na mwezi wa Dhulhijja wa Muharram. Wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumadul Thani wa Shaaban. Mwezi wa Rajab Mudhar umeepukana na hii miezi mingine, uko kando kabisa, ambao kwamba ulioko katikati ya baina Jumadu Thani wa Shaaban. Mola la ilaha illa Allah alizokusomeshwa uko break, leta takbiri, leta tasbih, msabihe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usingoje ukasema mimi bado ni mdogo, leta takbir. La tahkiranna saghiratan innal jibala min alhaswa. Usije ukadharau kitu kidogo ukasema hiki ni kidogo. Atabassumu fi waji akhika, kuleta furaha katika uso wa ndugu yako vile vile ni sadaka. Uwe na furaha katika masiku kama haya. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumati ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Wa yadhkuru isma Allahi liyashhadu manafi'a Allah, manafi'a lahum, ili wapate kushuhudia manfa kwa ajili ya wao, manafi'a lahum, ili wapate kushuhudia manfa kwa ajili ya wao. Wayadhkuru isma Allahi, na wataje kwa sababu gani? Juu ya yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini? Amewaruzuku min bahimatil an'ami, kutokamana na wanyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku nini? Wanyama. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanayopatikana katika min al-a'mali al-'azimati allati yanbaghi lana an nahrusa 'alayha fi hadhihi al-ashr huwa siyam yawm Arafa wa huwa al-yawm at-tasi' min Dhul-Hijja. Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mazuri katika masiku kama haya 10 kwa mtu ambao kwamba ana nia ya kuchinja. Ruzuku mali Mwenyezi Mungu Subhanahu, ngamia, kondoo, wale wanyama wanaofaa kuchinjwa kisheria, yapasa idha dakhalatil ashru 10, wa arada ahadukum an yudhiya, akataka mmoja wenu kuchinja, akawa na yakini ya kuchinja, fala Yamasu min sha'rihi, asije akang'oa nini nywele zake, akakata nywele zake. Wa basharihi shay'an, na katika mwili wake asije akakata kucha, asije akanyoa nywele, asije hivyo vitu ambavyo kwamba vimetajwa, kukata kucha, kukata nywele, asije akafanya nini, akaondoa, akakata vitu kama hivyo, kwa sababu yeye tayari ametia nia ya kufanya nini, katika wakati kama huu, katika maudhui yetu tumeweza kufaidika na mambo mengi, ikiwa jambo ambalo kwanza ambalo kwamba tufaa tukithirishe sana katika masiku 10 hayo yanayotufikia baina ya siku moja mbili, jambo la kwanza ni kukithirisha ibada ya swala ya faradhi. Ibada ya swala ya faradhi kuiswali kwa wakati wake. Jambo la pili ni kuweza kukithirisha wingi wa ibada ya swala za sunna, kukithirisha ibada ya kusoma Al-Qur'anul Karim, kukithirisha ibada na umbea. Huwa una yale yale mema yetu bila kujijua. Tangu ukiingia pale kibarazani ulikuwa ni mwema, mwisho unakuwa mtu wa kusengenya sengenya, mtu wa kuangalia aibu aibu za watu. Ukitaka hamaki, yale mema yako yamefutwa yote. Kwa kiama ukienda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambie ya Rabbi, nilikuwa nikiswali swala ya faradhi kwa jamaa, ya Rabbi nilikuwa nikiswali sunna, ya Rabbi nilikuwa nikifunga. Ambia kweli yote ulikuwa ukifanya nini? Ukiyafanya. Barazani kule kusengenya, kufitinisha, umbea, mambo ambayo kwamba hayana faida ndani yake. Jambo ambalo kwamba halina faida ndani yake, achana nalo. Jambo ambalo kwamba lenye faida, fanya. Soma Qur'ani, swali, toa sadaka, fanya khairati katika masiku kama haya 10. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuweze kufanya mambo mazuri katika masiku kama haya 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie na sisi tuyapate haya masiku 10 ili tuweze kufanya mazuri ndani yake. Mpaka hapa, kama nimekosea ni udhaifu wa mtwala wangu, na kama nimepata ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa asadallahu awqatakum wa ila liqa.